Haufananishi Yesu. Oh, haufananishi Yesu. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie haufananishi. Haufananishi mfalme. Haufananishi Yesu. Hey! Mwambie haufananishi Yesu
Haufanani na kitu kingine, haufanani na kitu kingine.
na kitu. Haufananishi Yesu na kitu. Mwambie unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa upendo
Unatoa upendo ambao mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unaponya magonjwa ambayo
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya.
wanadamu, unaponya magonjwa ambayo
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya.
wanadamu, haufananishi
Haufanani na kitu kingine, haufanani na kitu kingine.
na kitu. Haufananishi na kitu.
Pia naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu tena jioni leo. Na mimi natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwakaribisha ninyi nyote nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Na Mungu awabariki sana praise team. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Bwana kwa huduma hii nzuri na takatifu. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Ninawakaribisha wale walioko mbali wanaotusikia kwa njia ya YouTube na wale wanaotusikia kwa njia ya radio, lakini pia nawashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Bwana, Mwalimu Engineer Goodluck Mushi aliyetuongoza kwenye maombi, Mwinjilisti Henry, lakini pia mchungaji na mtumishi wa Bwana Mchungaji Dennis Kalipi kutoka Kongo. Mungu akubariki sana mchungaji. Tuna furaha kubwa kuwa pamoja nawe. Nipende kutangaza na kukumbusha juu ya tarehe 14 mwezi wa 12. Leo ni siku ya 30 katika mfululizo wa maombi yetu maalum ya kumaliza mwaka huu na kujiweka wakfu, maombi ya mambo ambayo tunazungumza hapa juu ya kuomba na kufikiri. Na leo ni siku ya 30 na tutahitimisha tarehe 14 mwezi huu, siku ya Ijumaa ijayo. Ninawakaribisha watu wote walioko hapa, wale wanaotoka nje ya nchi na wanaotoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Ninawakaribisha kushirikiana pamoja nasi. Lakini wewe uwe misionari pamoja nasi katika kushiriki, kuabudu, lakini pia kuwakaribisha wengine ambao watashirikiana pamoja nasi katika siku ya tarehe 14 ambayo itakuwa na sadaka maalum ya shukrani kulingana na kila mtu na maono alionayo, lakini namna ambavyo anajiweka kwa ajili ya mwaka ujao, lakini pia mipango yake na ndoto alizonazo, lakini pia kuwakaribisha wengine. Maombi yatakuwa na tashirikiana pamoja na wachungaji kadhaa. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika hayo maombi ya kilele, na siku hiyo itakuwa ya baraka mno. Bwana asifiwe. Pale nje bado patakuwa na nakala za DVD mbalimbali kwa ajili ya library yetu, na tafadhali hakikisha kwamba unapata nafasi ya kuweza kushiriki kwa kupata nakala ya kwako. Na sasa ninakuomba tafadhali ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kuungana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi na Israeli wakaenda kumtoa huyo Yefta katika nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu, juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, wenyeji wote wa Gileadi. Naomba kurudia tena mstari wa 8. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena, mwanirejeza kwetu tena, mwanirejeza kwetu tena, mwanirejeza kwetu tena. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba au kwa kuwa mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutakufanya sawa sawa na neno lako. Hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Tafadhali, neno letu la pili katika Zaburi ya 116.
Zaburi ya 116 mstari wa 7. Zaburi ya 116 mstari wa 7. Zaburi ya 116 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, na mimi ninasoma tena kwa jina la Yesu. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea kwa ukarimu. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, tazama mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako, e Bwana, na matendo yako yanatisha kama nini. Ni nani aliye kama wewe, Mungu okoae, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako, unayewainua wanyonge kutoka jaani, uwaketishe pamoja na wakuu katika viti vya enzi. Baba, ni nani angeliwaambia wana wa Israeli ya kwamba utawarudisha tena katika maskani ya Yerusalemu? Bwana, ulipowarejesha mateka wako Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Hapo ndipo vinywa vyetu vilipojaa kicheko na sauti zetu kelele za sifa. Maana Bwana umetutendea kwa ukarimu na uaminifu wako umekaa pamoja nasi. Ni nani aliye kama wewe, e Bwana? Heshima yote na utukufu na enzi na nguvu zina wewe. Umenena tena umesema, wala hautanyamaza, na neno lako halitakurudia bure, ya kuwa utawainua wanyonge kutoka jaani, uwaketishe pamoja na wakuu katika viti vya enzi. Heshima na mamlaka na nguvu na ukuu zina wewe peke yako. Yatosha ulibariki kanisa lako jioni ya leo, wale watu walioko hapa na wale wanaotusikia dunia nzima, useme na mioyo yetu. Nasi tunazivunja roho zote za mpinga Kristo na kelele zote za mbweha, na zikanyamaze kimya. Chochote kinachonena mabaya na kinyamaze kimya kwa damu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako sasa na milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, inua tena zaidi, mpigie Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni ya leo bado tunaendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema maombi au kuomba na kufikiri, pray and thinking. Na tunazungumza juu ya neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na Mungu wetu amesema nasi katika mfululizo wa semina hii, na hata jioni ya leo tunamshukuru Mungu sana, maana anapenda kusema nasi. Jana tulikuwa tunaangalia juu ya sauti za mbweha. Usisikilize sauti za mbweha. Do not listen the bad or accused voices. From past to peace. Na tumekuwa na hoja za kitheolojia ambazo tunazungumza na kuangalia mambo kadha wa kadha, kubwa ikiwa how to become a better you. Namna gani unaweza ukawa wewe mwenye thamani. Na jioni hii ya leo tunasonga mbele kidogo, na tunamwamini Mungu wetu pia, yeye ambaye amekuwa akisema nasi kila siku, hata leo atasema na mioyo yetu. Haleluya. Tuna kichwa kinachosema irudie Jerusalemu yako. Irudie Jerusalemu yako. Reposition yourself from past to peace. Reposition Yourself. Irudie Yerusalemu yako. Reposition yourself. Na tunaangalia kidogo habari za Yefta katika kitabu cha Waamuzi na mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anapenda kusema nasi. Tumeangalia katika Zaburi hiyo ya 116 mstari wa 7. E nafsi yangu urudi rahani mwako, maana Bwana amekutendea kwa ukarimu. Mabibi na mabwana, jana tulizungumza namna ambavyo Herode alimwambia Yesu na akazungumza naye alipotuma Mafarisayo, akamwambia nendeni mkamwambie aende mahali pengine, atoke Jerusalem. Na Yesu akakataa kutoka Jerusalemu yake, na akamwambia wale watu waende wakamwambie Herode, pamoja na kwamba ni mfalme na ametoa oda kama mfalme, lakini Yesu anamwambia Herode, nendeni mkamwambie yule mbweha ya kwamba niko Jerusalem, nitabaki Jerusalem, nitakaa hapa kwa siku mbili, lakini siku ya tatu nitakamilika. Sipaswi kuondoka nje ya Jerusalem. Na tukaangalia ile driving force, nguvu ambayo inaweza ikampushi mtu ikamsukuma kutoka mahali ambako anapaswa kuwa kwenye position yake. Na jana jioni tuliangalia sana kwa undani sauti za mbweha, kelele za mbweha wakubwa na mbweha wadogo wadogo ambao wakati mwingine wanakuondoa kwenye position yako, na unajikuta kwa kweli kulingana na msukumo wa kimihemko na misukumo mingine inaweza ikatokea ukajikuta kwamba umeondoka kwenye position yako. Na wakati mwingine economy tunasema una abort au unafanya abortion ya dream yako au ndoto yako. Ni Yesu peke yake alikuwa na mamlaka na aliweza kusimama kwa mamlaka akamwambia Herode, nendeni mkamwambie yule mbweha, nendeni mkamwambie yule mbweha, na kesho kutwa ninakamilika. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na Biblia inasema alibaki Jerusalem, alifia, alifufuka Jerusalem, aliishi katika ibada na kanisa, na hata siku ya Pentekoste wanafunzi walijazwa na Roho Mtakatifu wakiwa Jerusalem. Kwa hiyo shafika mahali Biblia inasema habari za mtu mmoja anaitwa Yefta, na nitapenda kuzungumza kidogo juu kuu siku hii ya leo. Inasema irudie Yerusalemu yako, reposition yourself, reprogram your mind. Hallelujah. Biblia inasema Yefta alizaliwa kama firstborn katika nyumba ya baba yake, na Biblia inasema akakuwa katika nyumba ya baba yake bila kujua background yake kwamba anatoka. Baadaye baba yake akaoa mwanamke na akawa kama ni mama mdogo wa huyu Yefta. Na Yefta alipokwisha kuona baba ameoa mwanamke mwingine, pengine hakuwahi kuuliza baba, mama yangu yuko wapi? Lakini mapenzi ya baba yake alimtosha. Na Biblia ninayosoma inaniambia akawapokea wadogo zake, akakaa nao, akawalelea. Ninyi mnafahamu miaka hiyo ya zamani hapakuwa na house girl, kwa hiyo yule mkubwa anakuwa ni yaya wa wadogo zake. Akawalelea, akawafunga nepi, akawapangusa, akawalisha uji walishe, akawalea, hakuwachoma, hakuwadondosha kwenye uji unaowaka wala kuwatia alama ya moto. Aliwalelea wadogo zake kama firstborn, akawapenda, akawa na mahusiano nao.
Lakini alipokuwa mkubwa na wale watoto wa yule mama mdogo walipokuwa wakubwa, wakamwambia Gideon, wakamwambia Yefta, wakamwambia Yefta, wewe sio mtoto wa mama yetu, lakini wewe ni mwana wa kahaba. Anwani hiyo. Ndipo labda pengine Yefta alimuuliza baba yake, ni kweli? Baba yake akamwambia ndio. Shangazi na mjomba wenye kujua juu ya family blood, family line, family history, wakamwambia wewe mama yako sio huyu, wewe ni mtoto wa kahaba na mama yako anafanya ukahaba kijiji fulani na mahali fulani, ni maarufu kwa biashara ya ukahaba. So ilikuwa ni statement ya aibu, na wakamwambia kwa sababu wewe ni mwana wa kahaba, hautakaa wala hautarithi katika nyumba ya baba yetu. Kwa hiyo wakamfukuza Gideon, Yefta, I'm sorry about Gideon, I don't know why, lakini wakamfukuza Yefta, na Yefta akaondoka katika nyumba ya baba yake. Wakamuondoa mikono mitupu Yefta, wakamtoa mahali ambako alipaswa kuwepo, ni mahali pa Yerusalemu yake, nyumbani ambako amezaliwa, mahali amelelewa na kulea wadogo zake, lakini sasa anaondolewa. Biblia inasema wakamtimua, wakamuondoa nyumbani na wakampa hiyo anwani mbaya kabisa na historia mbaya ya maisha yake, kwamba wewe hautarithi pamoja nasi, ni mwana haramu, ni mwana haramu, mwana wa kahaba, mwana haramu. Wakamwondoa Yerusalemu yake. Hawa mbweha wa Yefta walimzidi nguvu, wakamtimua nyumbani. Mbweha wa Yesu hakuondoka Jerusalem, alibaki pale Jerusalem. Pengine jana niliongea na wale waliobaki Jerusalem kwa raha zao, ni mashujaa na washindi. Lakini leo nitaongea na watu ambao kwa mujibu wa tafiti wengi wameondoka Jerusalemu yao, na wao wanaweza wakawa kwenye hili la pili la Yefta ambaye ni Mgileadi. Biblia inasema Yefta akaondoka akaenda Tobu. Ndivyo Biblia yangu ninayosoma inaniambia, Yefta akaondoka hapo katika nyumba ya baba yake akakimbilia Tobu, akaenda akakaa Tobu kwa miaka mingi. Biblia haiandiki kwamba ni miaka mingapi alikaa Tobu, lakini alikaa Tobu. Akiwa hapo Tobu anatengeneza maisha yake kwa upya, anatengeneza anwani yake kwa upya, ana mtazamo bado wa kuirudia Yerusalemu yake. Kuna watu ambao wameondoka kwenye position, wameondoka kwenye maono yao, wameondoka kwenye dream center yao, na kwa bahati mbaya babu wala hawaoni kwamba kuna namna nyingine ya kuweza kurudi kwenye ndoto na maono yangu, na wanafikiri kwamba hapa tunasubiria kufa, mambo yetu yameshaharibika na hatuwezi kufanya jambo jingine lolote. Ni maombi yangu jioni ya leo, uirudie Jerusalemu yako. Washindi wangempigia Jehova makofi mengi, haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba Yefta alipokwenda akakaa katika nchi ya Tobu, na alipokuwa hapo Tobu ambako Waisraeli wenzake wamemtimua, alikaa akiwa anafanya jambo kubwa. Najua namna ambavyo tangu mwanzo za position yake, Adamu alipoteza nafasi ya kukaa katika bustani ya Edeni. Kaini alipoteza nafasi ya baraka katika nyumba ya baba yake alipomuua Abeli. Lakini Esau alipoteza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula kimoja cha dengu. Watu wengi katika Biblia ambao siwezi kuwazungumzia, Vashti alipoteza nafasi yake ya kuwa malkia kwa sababu ya kiburi cha uzima, kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao. Alipoitwa mbele ya mfalme kwa ajili ya ugeni wa mfalme, na kile kiburi kikamsababisha akapoteza nafasi yake. Lakini Lucifer alikuwa ni malaika, Anayeimba mbele za Mungu, shetani leo alipoteza nafasi yake na aliondoka Yerusalemu yake. Na vita kubwa iliyoko katikati ya maisha ya mwanadamu ni kuondolewa kwenye position ambayo upo. Na vita hivi ni vikubwa. Mtu uliye rafiki naye au watu wa mahusiano na wewe, wa karibu na wewe, wanaweza wakatumika tu kukuondoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Na hivi tumekuwa tukizungumza mara zote ya kwamba anwani ina vita, na tunazungumza juu ya vita vya anwani. Kile kinachohitajika pale ni kukuondoa kwenye anwani yako. Sasa kuna wakati mwingine inawezekana hata ndoa ikawa na mgogoro mkubwa wa ajabu, lakini hapo ni kutafuta ile anwani ambayo wakati mwingine umebeba kwenye maisha yako, ni kukuondoa kwenye Yerusalemu yako. Bahati mbaya sana ninapoongea hapa, wako watu ambao wameshaondoka kwenye position zao na nafasi ambayo Mungu alikusudia iwepo kwenye maisha yao. Ahimidiwe Mungu kwa sababu hata sasa nafasi ya Bwana ipo tena kwenye maisha yako kufanya jambo jipya. Biblia inasema alipoondoka Yefta Yerusalemu yake akaenda Tobu. Hakwenda kukaa bure, alikaa Tobu katika mawa, nitairudia Yerusalemu yangu kivingine na nitarudi kivingine. Kwa hiyo akawa kila mara akitembea barabarani anasema na nafsi yake kwamba reposition yourself, reposition yourself. Zaburi ya 116, e nafsi yangu rudi rahani mwako, e nafsi yangu rudi rahani mwako, e nafsi yangu rudi rahani mwako. Akikumbuka nyumbani anasema e nafsi yangu rudi rahani mwako. Mabibi na mabwana, Waisraeli walitenda dhambi na wakapigwa na mfalme wa Babeli, wakapelekwa uhamishoni miimbe. Wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hapa hatuwezi kuimba nchi ya ugeni. Wakakaa miaka 70 katika nchi hiyo ya Babeli. Hata Danieli alipokwisha kuvisoma vitabu, si katika kuomba peke yake, lakini Danieli alipokwisha kuvisoma vitabu akagundua ya kwamba wakati umefika wa sisi kurudi Jerusalem. Akaanza maombi ya kufunga, ambako Nehemia baadaye alikuja kuwaongoza watu wakarudi katika nchi ile. Na Biblia inasema katika Zaburi ya 126, Biblia inasema hivi. Zaburi ya 126, Biblia inasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Watu wote waseme amen. Hebu inua tena mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo Yefta aliona fedheha, aliona aibu, aliona namna ambavyo amepoteza haki ya uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya kibandiko cha jina alilopewa ya kwamba yeye ni mtoto wa mwanamke kahaba. Na Biblia inasema akaondoka nyumbani akaenda Tobu. Kwenye ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza kabisa ambacho ninasema mbele za madhabahu hii na naiambia nafsi yako na ielewe jambo hili ya kwamba mkaribie Mungu. Mkaribie Mungu. Maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo unapomkaribia Mungu, automatic kuna maarifa ambayo yataongezeka ndani yako. Badala ya kunyong'onyea na kuona ile ndoto yangu imekufa, maisha yangu yameharibiwa na siwezi kufika mahali ambako. Wako wapi watu washindi hapa wanaosema tutamkaribia Mungu? Business ya Yefta ilikuwa ni kumkaribia Mungu. Na kumkaribia Mungu hapa ambako nazungumza leo, siko hapa kuhangaika na wewe kukubembeleza, mara njoo hapa mbele, mara funga macho yako, mara wengine wote wafunge macho, mara inua mkono wako kivyako vyako. Haleluya.
Kama ni mapito, unajua namna ambavyo umepita. Kama ni kupoteza muda, unajua namna ambavyo muda wako umepotea. Kama ni Jerusalemu yako, unajua ya kwamba nimeshatoka kwenye dream yangu, nilishaondoka kwenye dream center yangu, nimeshaondoka pale ambako mahali ambako Mungu aliniweka na nilitazamia kuwepo hapo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nazungumza na wewe, reposition yourself. Hebu mwambie jirani yako, reposition yourself. Reposition yourself. Na kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakusaidia ukarudia mahali ambapo unapaswa kuwa, kitu cha kwanza kabisa ni kumkaribia Mungu. Mkaribie Mungu kwa moyo wako wote. Mkaribie Mungu kwa sadaka na dhabihu. Mkaribie Mungu kwa maombi ya kufunga kama tunavyofunga katika siku 40. Mkaribie Mungu katika kicho cha kuabudu kwa kutetemeka, kwa unyenyekevu. Mkaribie Mungu. Nakwambia wapendwa, ukimkaribia Mungu, wale waliokufukuza watakutafuta wenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa, unapomkaribia Mungu utamtumikia. Na ukimtumikia Mungu kwa dhabihu, kwa sadaka, kwa sauti, kwa karama na vipawa, Biblia inasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Na ukishavalishwa hiyo heshima, kama mbingu zinakuheshimu, wanadamu watalazimika, watake wasitake, lazima wakuheshimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Reposition yourself. You have a chance. Unayo nafasi na unao uwezo wa kurudia mahali ambako uko. Kuna watu wengine ambao you did mistake already, is there. Kuna mistake ambayo umefanya na iko wazi, na hata ukilala kazi ya shetani ni kugomeza, ulikoseaga hapa, hukwenda shule hapa, hukufanya hivi hapa, ndio maana uko hivi, ulikuwa una uzembe, ulienda shuleni ukakutana na boyfriend, girlfriend, akaharibu maisha yako. Haya ni ya kwako. Wakati mwingine mama yako au baba yako anakuambia nilikupeleka shule ukakataa, na haya ni ya kwako, mimi hayanihusu, kivyako vyako. Condemnation all over the world. No matter condemnation ulionayo, no matter the mistake you did. Tunapozungumza juu ya from past to peace, ay. Mwarobaini na gari na treni na mwendo kasi wa kukupeleka kwenye new position yako, from past to peace, reposition yourself. Ay. Unajua lazima uwe na tobu yako mahali ambako unaenda kama mtu ambaye unakusanya nguvu, na kuna mahali ambako umetoka na kuna mahali ambako unaenda. Haleluya. Biblia inasema Yefta akwenda kukaa akawa anapata kisukari na presha, akiwa anajiuliza, hivi kwa nini wengine wakazaliwa kwenye ndoa na mimi nikazaliwa na mwanamke kahaba? Unajua unaweza ukawa chizi kwenye huo mretemu. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Haleluya. Manake kuna watu hapa saa zote wanawaza, mbona mimi sikusomaga nikafaulu? Wapo wanaowaza hivyo, mbona mimi sikuolewa? Mbona mimi niliachika? Mbona mimi baba yangu na mama yangu walikufa kabla? Mbona? Kuna vitu vingi ambavyo unajiuliza juu ya mbona. Mbona wengine wana ndugu zao wako Ulaya? Mbona wengine ndugu zao wako Marekani? Na ndugu zangu mimi wanatisha buzao huko kijijini. Mbona? Na kila mara wewe ni mtu wa kujiuliza mbona, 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 mbona. Yefta hakuwa na nafasi ya kujiuliza mbona hawa ni watoto wa ndoa na mimi ni mtoto wa mwanamke kahaba. Yeye alienda Tobu, akakaa Tobu, akareposition himself, akajitengenezesha, akajiketisha, akajiwazisha, akawa anaiangalia Jerusalem ya kwamba ninyi mliniondoa kwa aibu, lakini nitarudi kwa heshima. Haleluya. Na usipoteze mwelekeo kama ulishaondoka kwenye position yako kwa makosa yoyote ya kibinadamu, yoyote yale ambayo unayasikia, hata wakati unapokaa ukimaliza tu maombi, Ibilisi anakuja anakuambia, kwani unasahau haya uliyasababisha wewe? Na wengine kabisa wanakukumbusha kila siku, uliyataka mwenyewe.
Lakini nataka nikuambie wewe ni Yefta wa leo. Ako wapi akina Yefta wa leo? Alafu inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Wewe ni Yefta wa leo. Sio mtu ambaye unabaki katika majuto ya daima, na hautafia tobu, hautafia kwenye aibu wala fedheha, hautakufa kwenye anwani ambayo shetani ameharibu maisha yako ukaondoka nje ya Jerusalem. Utarudi Jerusalem, utafia Jerusalem, utatukuzwa Jerusalem, utakaa Jerusalem, utaacha legacy Jerusalem. Woo! Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele? Piga Yesu asikie. Haleluya. Sasa wakamuondoa Yefta, lakini Yefta hakuhangaika na hizo habari. Yaani wala hakuwahi kukaa anajiuliza, mpaka wengine wanajiuliza mpaka anapata kisukari, mpaka unapata pressure, unatembea chini ya msongo wa mawazo. Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini? Wengine mnaendaga makaburini kulia kila siku. Kwa nini kaburi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kwenye kaburi hili? Kwa nini nilikataliwa na wazazi? Kwa nini sikukubalika? Kwa nini nilifukuzwa? Kwa nini Mungu alimuua baba yangu? Kwa nini mama yangu alikufa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi sikuwa hivi? Kwa nini? Kwa nini? Na hizo kwa nini ni nyingi, mpaka mtu mweusi pia anajiuliza, kwa nini mimi ni mweusi? Anaamua kwenda kutumia mkorogo, mwisho unakuwa madoadoa. But reposition yourself. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Huyu Yefta alimkaribia Mungu, na miongoni mwa watu ambao walimkaribia Mungu kwa moyo wa unyenyekevu ni Yefta. Akaweka nadhiri wakati fulani juu ya akamwambia Mungu, ukinisaidia nikienda kupigana vita hii na nikashinda, ukanipa jina na heshima, chochote cha kwanza kitakachonilaki kutoka kwenye nyumba yangu nitakutolea. Biblia inasema akaenda kupigana hivyo vita na wana wa Amoni, akashinda ile vita. Alipokuja mlangoni kwake, kitu cha kwanza kilichotokea ni mtoto wake wa kike, binti mmoja wa pekee ambaye hana mtoto mwingine. Na Yefta akapiga yowe akasema, ole wangu, maana nilimwekea Mungu nadhiri. Kwa nadhiri. Yule mtoto wake akamwambia Yefta, kama ulimwekea Mungu nadhiri, mimi ninaikubali nadhiri ya baba yangu. Basi akaenda akampa siku 7 za maombi na kujitakasa. Ndipo akampandisha kwenye mlima, akaenda akampa sadaka ya kuteketezwa. Single girl, only girl, ni Yefta aliyemkaribia Mungu kwa sadaka ya nadhiri. Tunasema juu ya maombi haya tunaposema tunahitimisha na sadaka tarehe 14. Nataka nikwambie ni mahali ambako tunataka kuirejea Jerusalemu yetu. Yefta alikuwa mtu mwenye imani ya maombi wa Mungu na kutoa sadaka za gharama. Na yeye mwenyewe alijua ya kwamba natoka from past to peace. Na kama nataka kutoka from past to peace, ni lazima nitumie maombi, madhabahu na sadaka ili niweze kufika mahali ambako ninaweza nikajirudisha kwenye nafasi ambayo niliipoteza katika nyumba ya baba yangu. Mabibi na mabwana, zipo ndoto ngapi na maono mangapi? Yapo mambo mangapi ya kijamii, nature, msukumo wa mawazo ya watu, misukumo na mihemko ya watu, sheria za organizations mbalimbali, even sheria za nchi na mataifa, jealous na wivu wa wanadamu wanaokuzingira, ambao zaidi ya mara nyingi wamekuondoa kwenye Jerusalemu yako. Nafsi yako yenyewe imekuwa ikinena negative kila mara, hautaweza, haitakwenda mbali. Lakini jioni ya leo ninajua ya kwamba Mungu aliyemuinua Yefta akasimama tena akarudi Biblia inasema alipomkaribia Mungu ndipo wale watu wakapata matatizo. Mungu akasababisha dimandi yake. Na kule aliko alikuwa amekaa Tobu, anafanya mazoezi, anajifanya kuwa shujaa. Biblia inasema wana wa Amoni wakaenda kuipiga taifa la Israeli. Vita ikatokea juu ya uso wa nchi. Wale waliobaki ambao sio wanaharamu, tuacheni sisi wanaharamu, tuacheni wanaharamu tubaki. Na nakwambia mwanaharamu ana akili kuliko mwana wa ndoa, kama una taarifa sasa. Ndipo Biblia inasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndio. Yes. Kwa hiyo kama umedharauliwa ukaonekana mwanaharamu, ni mwenzangu, ni mwanaharamu mwenzangu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ndio. Unaweza ukaenda kuomba kazi mahali, una kila kitu, unafukuzwa tu, unakataliwa, unaondoka, halafu unajiuliza una balaa. Wamekuona mwanaharamu kwenye hiyo kampuni. Usihangaike. Wewe mwenyewe unaweza ukawa director, na hata wale walioshindwa, yule human resource officer aliyeshindwa kukuajiri akaja kwako kuomba kazi na ukamweka kwenye organization yako. Wanaharamu walioko hapa wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Biblia inasema, yes. Biblia inasema hivi, walipomuona ni mwanaharamu, Mungu akasababisha vita, wana wa Amoni wakawainukia Israeli, wakatwangwa vibaya mno, pigwa kipigo cha mbwa. Sasa wakaamka asubuhi wakasema, tumepigwa namna hii, tufanyeje? Walipoenda wakasema, jamani, tuna mtu tulimfukuza hapa, ni hodari, anakaa Tobu, jina lake Yefta. Hapa tulimuondoa kama mwanaharamu, mtu mwana wa kahaba, tunaendaje? Kaambia mzee mwenzangu, ukishaumwa hata kama ukiambiwa chochote ni dawa, wewe unaenda tu. Ngoja niwaambie kidogo. I'm very sorry. Excuse me. Najua naongea na public kubwa, na mimi as a public speaker, acha niombe radhi tu ya kwamba ukidharauliwa, ukinyanyaswa, ukionekana hauna thamani, wewe usifikiri kwamba huna thamani, bado wewe ni wa thamani. Na naomba radhi katika haya ninayoongea publicly. Hakuna kitu ambacho ni cha hovyo duniani. Hakuna kitu cha hovyo duniani. Duniani hakuna kitu cha hovyo. Kila kitu kina thamani yake kwa wakati wake. Kwa hiyo asikwambie mtu wewe hovyo, wewe hauna maana, wewe hovyo tu. Mwambie sawa, lakini kuna siku utanitafuta. Wapendwa, kitu kinachodharauliwa kuliko vyote katika maisha ya mwanadamu, pengine inawezekana ikawa ni haja, tena haja ndogo ina heshima, haja kubwa ni kitu cha ovyo sana. Hata mtu akienda lazima anawe mikono kwa sabuni na ajikaushe sana haraka mno, sababu ni balaa. Ila hata kama mtu anakuona ni mavi katika maisha kawaida, kuna siku mavi yanakuwa na thamani. Utaugua tumbo hapa na utaenda kwa profesa kabisa aliyesoma PhD, specialist wa tumbo, atakutuma, tafadhali naomba urudi nyumbani ukatuletee haja kubwa. Na wewe umeenda pale na V8 na degree zako, haijalishi heshima unayoheshimiwa, hata president wa nchi atatumwa mavi. Nakwambia, nenda kachukue mavi, vinginevyo hakuna presidential office, hakuna ikulu, hakuna kupigiwa saluti. Wataondoka government yote na mabodyguard wote wanaenda kuchukua mavi ya mheshimiwa ili akapimwe aweze kuokolewa na maisha yake. Na ndiposa napokuambia hakuna mtu ambaye amekudharau au ambaye umedharauliwa nayo, bado Mungu atakuheshimisha.
Hayo makofi hayatoshi, ungempigia makofi ya shangwe. Haleluya! Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie reposition yourself, reposition yourself, reposition yourself. Mabibi na mabwana, acha nisimame hapa jioni ya leo. Ninawaambia ninyi wote ambao mko hapa, hata kama umenenewa mabaya, hata kama umeapizwa kwa maapizo yote, hata kama ulishajiona hauna maana, nasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote mpaka kule nyuma na wale wanaonisikia kwamba una maana sana kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Jehova vigelegele. Haya ya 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 ya. Ndipo ambako Biblia inasema wakaenda wakagonga malango ya Yefta, wakamwambia Yefta, tafadhali tunaomba uende pamoja nasi. Yefta akamwambia, mliniita mwana wa kahaba na leo mmekuja kunitafuta wenyewe, mmeniona wa thamani. Mimi I'm not cheap like chips. Usijirahisishe rahisishe tena, na wewe lazima upande bei kama kahawa. My God, my Lord, hauwezi kubakia pale pale. Hebu haya, haleluya! Wako wapi watu wanaosema panda bei? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie panda bei, panda bei kama tanzanite, panda bei kama dhahabu, panda bei, usije ukajirahisisha rahisisha hapa, kila mtu anakuja akuona, tunapanda bei. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Wako wapi wanaopanda bei? Ninawatangazia wamama na wababa, panda bei kwa jina la Yesu, ongezeka thamani, piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Hauwezi kubakia pale pale, hauwezi kubakia pale pale. Siku zote unaweza ukawa uliona hauna thamani, lakini kwa mahubiri haya jioni ya leo ninatangaza ya kwamba umepanda bei kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangazia mbingu umepanda bei. Ninawatangazia maadui zako ya kwamba umepanda bei. Wako wapi wanaosema nimepanda bei jioni ya leo? Haya ya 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 ya. Sio mwana wa hao, makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. Waambie from past to peace. From past to peace. From past to peace. My, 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 my. Reposition yourself. Biblia inasema hakuna mtu ambaye waliokufukuza, acha ujiweke kwenye position. Hata kama hautaenda hapo, waambie nichagueni mimi, lakini watakutafuta utakapoamua kupanda bei kwa jina la Yesu. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha uanze kutafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Acha uanze kutafutwa tena. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni wa kutafutwa, sio wa kutafuta. Nitatafutwa. My, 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 my. Ninyi vijana, acha mwatumie ujana wenu, acha watu wawatafute mchungaji Kalipi. Wewe sio mtu wa kutafuta vitu, ni vitu vitakutafuta. Waliokuona hauna maana watakutafuta. Pigie Jehova, pigie Jehova makofi ya shangwe. Ninawatangazia wote, acha vitu vya thamani viwatafute. Kama ni mamlaka itawatafuta, kama ni enzi itawatafuta, kama ni wakuu watakutafuta, kama ni wazee watakutafuta. Hallelujah! Hayayayayayayaya. Reposition yourself, reposition yourself, reposition yourself. Sema hallelujah. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Reposition yourself. Reposition yourself. Wakaenda wakamtafuta, akaambia sio yule yule. Nilifukuzwa kwenye kieneo cha kihamba, kihamba cha kurithi ndicho mlichonifukuza nacho. Sasa hivi nimeshakaa kwenye mkao wa kujireposition myself. Kwa hiyo nimejireposition, na position ambayo ninakwenda sasa sio ya kihamba, ni ya nchi. My, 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 my. Hatutembei kwenye kihamba cha Wachaga, Hatuhangaiki na viwanja vya makaburi. Sio viwanja vya makaburi, nazungumzia nchi. Mliniondoa nyie kwenye kiwanja cha makaburi na kihamba cha ukoo, tena ukoo wenu unalaana. Mimi nazungumzia juu ya nchi. Akaambia kwanza lazima mnikubalie ya kwamba nitakuwa mkuu wenu. Sirudi hapo kama mwenyekiti wa kijiji, mkome. Sirudi hapo kama katibu kata, mkome. Sirudi hapo sijui kama mjumbe wa shina wa nyumba kumi, mkome. Hapo rudi pale nipokelewe na mizinga, nipokelewe na mabodyguard, ndio nategemea kuondoka hapa. Kama hamna watu ambao when you reposition yourself you can reprogram your mind. Kama ulikuwa umevurugwa, lazima ufike mahali useme no. Kaambia, kwa hiyo kama ni vyoo vidogo vidogo wazee, njia mliojia ni hiyo hapo, mlango mliojia ni huo hapo, mwende. Wanaenda wapi? Wamepigwa wanaume. Mshana mwanaume amepigwa, unasubutu kurudi nyumbani ukamwambia mke wako nini? Wakarudi wakamwambia, chochote unachotaka sisi tunakupa nchi, utakuwa mkuu wetu. Akasema wekeni saini, andikeni mkataba. Wakaekeana mkataba. Njia ile ile aliyopita akiitwa mwana wa kahaba ni njia ile ile akipita akiitwa mfalme. My God, my Lord. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na waambia hivi leo, njia ile ile uliyopita kwa aibu, njia hiyo hiyo utapita kwa furaha. Njia hiyo hiyo uliyopita unalia, njia hiyo hiyo utapita unacheka. Pokea tena, Bwana akupe neema. Pokea, piga makofi ya shangwe. Haya. Reposition yourself, reposition yourself. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano, waambie reposition yourself. Reprogram your mind, reprogram your mind, reposition yourself. Haijalishi mahali ambako watu wananena, wale waliokukataa leo, waliokuona hauna maana leo, kesho utakuwa na maana. Hallelujah. Hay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 a. Piga makofi Yesu ase. Hallelujah. Alipokuwa anaenda akamkuta yule mdogo wake aliyemfukuza, aliyeongoza fitina, mfitini mkuu, leader wa fitina, wa kumwambia wewe ni mwana haramu. Alipokutana naye njiani akakuta wanawake wanapiga ngoma gwaride la nchi, wanapiga saluti, watu wanainama wanasujudia. Naye akafika pale, bro akamwambia, dogo, nimerudi kivingine, nimekuja kivingine, siji kwa ajili. Wako wapi watu ambao wanasema narudi kivingine? Haya. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Biblia inasema hakurudi kama mwanzo. Yeah. Zaburi niliyosoma inasema katika Zaburi niliyosoma ya 125, Biblia inasema Bwana uliporejesha mateka Jerusalem, tulikuwa kama waotao ndoto. Watu wanaenda wakipanda kwa machozi, watavuna kwa vigelegele vya furaha. Na mimi ninasimama hapa nasema, hupandwa mwili wa aibu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Hupandwa katika kuharibika, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Wako wapi wanaofufuka kwa fahari hivi leo? Wako wapi watu wanaoshangilia? Pigie Jehova. Haleluya. Piga, piga Yesu asikie. Piga Yesu asikie. Haleluya. Reposition yourself. Oh. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote kutoka jina la mwana haramu, mwana wa kahaba, haramu kubwa. Watu wote wakimwangalia wanasema astakafiru mwana haramu. Lakini siku hiyo alirudi sio mwana haramu, alirudi akiwa mheshimiwa rais, mheshimiwa mfalme. Nami ninatangaza hivi leo kuwepo na tofauti yako ya zamani na ya future yako. Wako wapi washindi ambao wanapokea? Nasema tena, pokea, Wako wapi watu wanaosema natangaza tofauti, natangaza tofauti, natangaza tofauti kwenye maisha yako ya zamani, natangaza tofauti kwenye ulimwengu wa roho, natangaza tofauti kwenye ulimwengu wa mwili, natangaza tofauti kutoka jaani uketi pamoja na wakuu kwenye viti vya enzi. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga vigelegele, Yesu asikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanawake wanauliza kuna nini leo? Nasema ni Yefta yule mwana wa kahaba, lakini sasa sio mwana wa kahaba tena, ni mfalme wetu, ni mfalme wetu, ni mfalme wetu, ni mfalme wetu. Woo! Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia wote, anwani yako ibadilike kwa jina la Yesu. Anwani, kila aina ya mateso na aibu iliyokuwa kwenye uso wako, naivua hiyo aibu kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo fedheha kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo laana kwa jina la Yesu. Chochote ambacho uliapizwa au ulinenewa cha aibu, na kifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Washindi wapige makofi ya shangwe. Wako wapi wanaovua? Jivue kila aina ya aibu, kila aina ya laana, kila aina ya msiba, kila aina ya uharibifu, kila aina ya magonjwa, kila aina ya fedheha. Halafu jivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautakuwa mwanaharamu tena, hautakuwa mwanaharamu tena. Natangaza divine changes, divine changes, divine changes, divine changes. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Yes. Uzuri, wale wale waliomuita mwanaharamu ni hao hao waliomuita mheshimiwa rais, waliomuita mfalme wetu, waliomuita mstahiki mfalme, mheshimiwa mfalme, uishi milele. Wale wale waliokudharau. If you are going to reprogram your mind, if you are going to reposition yourself, wale wale waliokudharau ni hao hao watakao kuheshimu. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa? Nisaidie kupiga high five kwa watu wanne watano, waambie ni hao hao walionidharau, ni hao hao watakao niheshimu. Walioiona aibu yako ya zamani ni hao hao. Dogo oya, walioiona nyumba ya kwenu ya udongo pale kijijini ni wale wale wataiona ule block unaoje pale Machame kwa jina la Yesu. Ni hao hao wataona. Haya ya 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 ya. Wako hapa wanaongelewa hapa. Nipigie Jehova makofi ya shangwe. Walioona aibu ya kijijini kwenu ni hao hao wataona heshima ya kwenu. Walioona fedheha yako ni hao hao wataona heshima yako. Walioona machozi yako hao hao wataona. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. Nasema ni hao hao wataona, ni hao hao wataona, ni hao hao wataona, ni hao hao wataona. Waliona aibu yako ni hao hao wataona na heshima yako, ni hao hao, ni hao hao. Haleluya, haleluya! Piga makofi ya shangwe. Haleluya! Ni hao hao waliona aibu yako, ni hao hao. Woo! Wako wapi washindi wanaosema ni hao hao? Ni hao hao waliokuona hauna maana, waliokuona hovyo, ni hao hao kwa jina la Yesu Kristo. Oh, pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Watikise watu wawili watatu. Reposition, reposition yourself. Reposition yourself. Reposition yourself. Reposition, reposition. Reposition yourself. No matter how, no matter where. Haijalishi ni mambo gani ambayo, lakini I'm going. Ay, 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 ay. Reposition yourself. Reposition yourself. No matter the mistake you did, reposition yourself.
Haijalishi walikuambia nini, reposition yourself. Haijalishi walikutukana, reposition yourself. Yes you can, yes you can, yes you can. In the pigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Ayayayayayayayaya. Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie. Hallelujah. Kama niko Tobu nisubiri. Mimi nawaambia kama leo ni ombaomba, leo ninatembelea sijui namna gani vipi, na sina maana kwenye familia, niko Tobu. Niko Tobu kama Yefta. Nikitoka tu kivingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Usiruhusu li roho la maombolezo na masikitiko likakujia. Hey, jamani pole. Jamani ulivyokuwa jamani. Jamani. Sikujua kama tunapendana kwenye ile ndoa. Mwambie hey, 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 hey. Niko Tobu, nisubirini huko huko Jerusalem. Haleluya! Niko Tobu, nisubirieni Jerusalem. Haleluya! Nisubirieni huko huko Jerusalem. Usihangaike na mtu ambaye unamuomba kwa sababu yeye yuko juu, mimi niko chini. Usihangaike. Uko Tobu, tengeneza, reposition yourself. Reposition yourself. Reposition yourself. Hapo Tobu, reposition yourself. Usihangaike hapo ulipo, utawapandia Jerusalemu yao. Wako wapi watu wanasema nitawapandia Jerusalemu yenu, nitawapandia hapo? Piga makofi, piga haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya kusema na kwa ajili ya kuharibu kesho yako, ndio hao hao watakaopigiana simu juu ya wakati ule ambao mpigia Yesu makofi. Haleluya. Sio habari ya watu wanasemaje, ni habari ya wewe unajionaje. Sio habari ya wao wanakuonaje, ni habari ya wewe unajijuaje. You have to fix your mind kwamba hakuna mtu atakayenitoa hapa, nimeamua kurejea Yerusalemu. Kanisa, haleluya. Unaona nini ndani yako? Unajionaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi mnavyonisema sio jinsi wanavyokuambia, ni habari ya jinsi unavyoona ya nafsi yako. Sema ya kwamba jinsi alivyorudi baada ya kuitwa mwana wa kahaba, alirudi akiwa anapewa saluti kiheshima. Hebu tende namna hii, inabaki heshima, inabaki heshima, inabaki heshima. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kanisa, haleluya.
Hiyo hiyo ya Tigo, ni simu hiyo ya Voda, walikuwa wanazungumza habari zako mbaya. Ni mitandao ile ile, ni mji ule ule, Dar es Salaam hii hii, Tanzania hii hii. Kwa simu zao hizo hizo walizotuma aibu yako, watatuma na heshima yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea heshima ya Bwana, pokea heshima ya Jehova, pokea. Haleluya. Yaani kwenye simu hiyo hiyo pengine hata message zao zitakuja za heshima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wanaopokea wapokee kwa baraka. Pokea tena, pokea neema ya Jehova, pokea heshima. Haleluya. Nafsi yangu rudi rahani mwako. Wako wapi watu wanaoweza kunyoosha mikono yao juu? Sema kwa sauti, nafsi yangu rudi rahani mwako, maana Bwana amekutendea kwa ukarimu, na mimi ninakuita kwa damu ya Yesu Kristo.
Hakuna mahali ambako adui alificha nafsi yako, iwe ni kwenye makaburi, iwe ni kwenye mapango, iwe ni kwenye msongo wa mawazo. Nafsi yako inatoka kwenye mapango na kwenye laana na kwenye aibu na kwenye fedheha. Washindi wapige makofi mengi, pigie Jehova. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Jesus.
Father, some rejections are not rejections.
Of course.
Some rejection are redirection. Hallelujah. Kuna wengine ambao wanakuacha, sio kwamba wamekuacha, wamekudirect mahali pa kwenda. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya.
Hallelujah.
Walipomreject Yefta, walifikiri kwamba wamemmaliza, kumbe wamemdirect. Alipofika Tobu, badala ya kuwaza rejection, alianza kuwaza kurudi kwa namna nyingine pale ambapo wamemtoa. Kwa hiyo usianze kulalamika sana for rejections. Usianze kulalamika sana kwa kuachwa. Usianze kulalamika sana kwa watu wanaokudharau. Some rejections are not rejection, are just redirection in your life. Wako wapi wanaoamini ya kwamba baadhi ya aibu ya kusemwa vibaya ni kwamba mnapewa mwelekeo namna ya kwenda? Mlivyozunguka mlima huu, geukieni upande wa kaskazini. Wapendwa, haleluya.
Hallelujah. Nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano, waambie irudie Yerusalemu yako.
Ndio.
Waambie tena irudie Yerusalemu yako. Waambie tena irudie Yerusalemu yako. Una maelekezo, haujakataliwa, ni maelekezo ya kimbingu ambayo umepewa. Irudie Yerusalemu yako. Irudie Yerusalemu yako. Irudie Yerusalemu yako. Irudie Yerusalemu yako. Halafu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Time is over. Na sisi tunataka kuomba kwa ajili yako jioni ya leo. Ninaomba tafadhali pale ulipo simama kwa miguu yako na uje hapa mbele. Wale ambao wanasema sasa hii haikuwa rejection bali ni redirection. Hebu tafadhali ufike hapa mbele. Wale ambao mnasema nilishaondoka kwenye ndoto zangu, nilikuwa nimeshaondoka Yerusalemu yangu, nimeshafika mahali nikahama kwenye ndoto zangu, nikaondoka kwenye line na nilikuwa mahali pengine. We are going to pray for you. Na nitamuuliza engineer atatuongoza katika maombi hapa. Tafadhali sana naomba ufike hapa mbele. Tunataka kuomba kwa ajili ya watu ambao kila mara wameondoka Yerusalemu yao. Kuna some rejections ambazo wamefika mahali na umejiona uko rejected, lakini kumbe Mungu ametoa maelekezo, divine direction from heaven ambayo imepitia kwenye huo mlango wa rejection. Tafadhali na kuomba ufike hapa mbele, na tunataka kuomba kwa ajili yako kwa haraka. Una mambo ambayo unafanya hayaendi na unataka kurudi kwenye Yerusalemu yako, unataka kureposition, unataka kurudi kwenye nafasi yako binafsi. Na sasa tunataka tuombe kwa ajili yako. Reposition yourself in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes, Lord.
Nataka ufike hapa mbele na inua mikono yako juu, funga macho yako pamoja nasi na acha mtumishi wa Bwana Engineer Mwalimu Goodluck Mushi atuongoze katika sala fupi.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako la mimi kuirudia Yerusalemu yangu. Ninaomba unisamehe moyoni mwangu. Alternative to life, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na uko Tobu asifie huko, na uko Tobu usifie huko, na uko Tobu asifie huko, uko Tobu. Ah, Bwana, ah, Bwana, akiwa hapo Tobu, neema yako ya ajabu ipate kumtoa tena, ipate kumtoa tena na kumrejesha kwa heshima katika jina la Yesu. Maroho yote yanayofuatilia, maroho ya kifamilia ya kushikilia mtu sehemu moja asitoke na kumbana hapo na kumuona kwamba na kutembea katika hali ya kujiona ufai, ya kujiona hafai, roho ya kujikataa, roho ya kutokujikubali, roho ya kutokujikubali, tunaivua kwenye maisha yako, tunaivua kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Tunakutangazia waziwazi kwamba unaweza, Kwamba unaweza, kwamba unaweza, kwamba unaweza, kwamba unaweza, kwamba unaweza. Hiyo roho ya kutokuweza, hiyo roho ya kutokuweza tunaiharibu ndani yako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo maalum ya uoga, hofu, hofu ya kushindwa, hofu ya kutokusonga mbele, hofu ya kuogopa watu, hofu ya kuogopa watu, tunaipangua ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Inua tena mikono yako pale ulipo, inua tena mikono juu kabisa. Na jambo tunataka tufanye tena hapa. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo hii, sawa sawa na neno lako na jinsi alivyotamka kuhani wako uliyempaka mafuta, na iwe kwangu kama ulivyosema, ya kwamba badala ya dharau na ije heshima tena. Njia ile ile niliyopita nikilia, njia hiyo hiyo nipite nina furaha, sawa sawa na neno la kinywa cha mtumishi wako. Yes, yes, I can. Yes, I can. I declare, sawa sawa na neno lako, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja iambie nafsi yako, iambie nafsi yako unaweza, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
Asante Jehova, asante kwa sababu unaitenda, kwa sababu
Iambie nafsi yako, hata kama wamekukataa wote, lakini Yesu hajakukataa na wewe usijikatae. Yesu hajakukataa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Jehova, asante kwa kuwa umesema na watoto wako jioni leo, na asante kwa sababu umelituma neno lako lisikurudie bure. Baba yangu wa mbinguni, wabariki watoto wako sasa jioni ya leo wanapoondoka mahali hapa kwenda nyumbani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto uwatunze barabarani, uso wako uende pamoja nao e Bwana, uwashike na mkono wako ulio hodari. Kila mahali ambako wanaenda, acha wakauone mkono wako na nguvu yako ya ajabu. Jioni hii ya leo e Bwana, ninaomba usikubali dhabihu na sadaka ambazo tunazitoa madhabahuni pako. Ninaomba utubariki sisi na sadaka yetu. Damu yako ya thamani ikitunenea mema, utuketishe katika enzi na katika kiti cha enzi pamoja na malaika na wale washindi na mababa. Heshima yote na utukufu na enzi na nguvu zina wewe Bwana. Tupe kumiliki na kutawala tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Barikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulitendalo likafanikiwe. Mungu Mwenyezi akurudishe Yerusalemu yako, akupe kuketi na kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.